Sasa nataka tukubalianeni na naomba mnisikilize vizuri sana. Cha kwanza, hataondoka mtu hapa bila kuacha commitment ya maandishi. Na umwambie DLS yuko hapa, mtengeneze agreement, kila kampuni isaini malipo ya wakulima yanapatikanaje. Na sitaki story, nataka commitment ambayo inamaanisha kwamba fedha ya wakulima naipataje na naitaka hii fedha. Mlitoa commitment, kuna wengine walitoa commitment siku ile naongea na Urambo, ilikuwa lini? Walicommit, walilipa? Nani alikuwa? Si wote mlicommit by January mtakuwa mmeshaanza kulipa hizi fedha? Hamjalipa. Yes. Kwa hiyo nataka a written commitment na kila mmoja wenu assign. Fedha hii naipataje? Na inalipwa by when? Fedha ya wakulima. Sawa? La pili, hatutoacha kusupport kampuni za Kitanzania, lakini sintaruhusu msimu ujao kampuni ya Kitanzania ambayo ni ya kisanii kuingia kwenye msimu. Well and good, mmenunua tumbaku ya bilioni 20 ngapi? 28, si ndio? Fedha iliyolipwa ni bilioni 20 ngapi? 23. Bado bilioni 4.8. Sawa? Nataka nijue bilioni 4.8 iliyobaki ya wakulima by when inapatikana. Na kila mmoja anipe aeleze hiyo fedha naipataje. La tatu, Stanley, nataka ufanye wasiliana na ubalozi wa Zambia, kila mmoja aliyesema kwamba kuna tumbaku kule na ni tani ngapi, nipate uthibitisho kutoka ubalozini. Sawa? Kunithibitishia kwamba tumbaku hii bado ipo Zambia na haijanunuliwa, inasubiri msimu wa mwezi wa ngapi? Wa nne, wa tano, wa nne. Sawa? Mmenielewa? Lakini ambaye ameomba mkopo benki, nataka commitment nione kabisa kwamba there is a commitment kutoka kwenye taasisi ya fedha kwamba hii fedha inatoka na fedha hiyo iende kwa wakulima. Mogrin kaandika barua, sawa, ya kwamba anadai bodi ya korosho, kwa hiyo hizo fedha zije moja kwa moja kwenye tumbaku. Kwa hiyo umwandikie barua mkurugenzi wa bodi ya korosho, sawa, malipo yake yatakayotoka mwezi wa tatu moja kwa moja yaje kwako ili wakulima walipwe. Sijui tumeelewana? From now onwards, nataka mfumo wa makampuni ya Kitanzania kununua lazima tuubadilishe, kwa sababu ninadhani kwamba uhuru tunaowapa mna uabuse. Hatutamruhusu mtu kuingia kwenye soko kama hajamaliza madeni ya msimu uliopita. Mheshimiwa Rais anataka kuondoa umaskini kwa Watanzania. Sawa? Hatuwezi kuondoa umaskini wa Watanzania bila kuziempower kampuni za Watanzania. Lakini tunaziempower kampuni za Watanzania, ndio haya matatizo mnayotuletea. Mnavunja moyo jitihada za serikali. Kwa hiyo tunataka tukubaliane. Well and good, mmelipa bilioni 23 kati ya bilioni 24, 28. Sawa? Outstanding ni 4 billion. Mmenielewa? Haina maana kwamba we don't recognize contribution yenu. We recognize mchango wenu kwenye sekta ya tumbaku. Sawa? Lakini hatuwezi kuvumilia tabia kama za Grand. Hakuna mtu atavumilia. Haiwezekani nyinyi mchukue tumbaku mwende Zambia, hamfiki ubalozi wa Tanzania Zambia. Hivi mkipata matatizo Zambia, nani wa kuwasaidia? Si tuna ubalozi? Kwani kwenda ubalozini mnalipia tozo? Kwa hiyo from now onwards, sales zote za tumbaku mnazozifanya through Zambia market ni lazima ziwe coordinated kupitia ubalozi wetu. Na Stanley, uandike barua nani, ucommunicate na balozi Simba, sawa? Uhakikishe kwamba kampuni zote zinakuwa introduced Na uverify tumbaku iliyobaki Zambia, niijue. Nyinyi na ile mmeenda kushirikiana na mwenyekiti wa chama cha ushirika yule anaitwa nani? Chama cha Bulamata, si ndio? Mmeshirikiana kwa sababu mmemruhusu ametumia trade name yenu. Na hiyo fedha lazima muilipe nyinyi. Mimi simjui yeye. Kwa hiyo tukubalianeni hapa. Kila mmoja ataandika commitment ya kimaandishi, balance iliyobaki by when inatoka. Ili serikali iendelee kuwasaidia na kuwajenga, ni lazima kuwe kuna two-way communication. Haiwezekani nyinyi mtake yani serikali iendelee kuwa protect, iendelee kuwa protect at the expense of the farmers. Hatuwezi kuruhusu. Yani nataka niwaulizeni jamani, mtu unamfikiria kweli yule mkulima amelima miezi 12 mpaka ameuza, amekaa nyumbani anaisubiri hela? This is a very good business. Ni biashara nzuri mno ya tumbaku. Kwa nini sasa hivi msifikirie kutransform badala ya kuhangaika na green tobacco? Hamieni kwenye processed tobacco. Sisi tutawasaidia kunegotiate na makampuni haya yenye viwanda. Mwaka jana huyu kaniletea mtu nimemsaidia kunegotiate, si ndio? Lakini unfortunately hakuimplement tulichotarajia kufanya. Tuliambia Alliance ondoa conditions zote ulizoweka. Akaondoa. Mna LC mkononi, irrevocable LC ya mnunuzi ambaye ni assured business, anataka processed tobacco and you una kick away your market just because ya uswahili wetu wa ubongo ubongo. Wale madada magefa wameheshimu biashara yao, wala sio uongo. Wameheshimu nini? Biashara yao. Wanaiogopa hela ya wakulima, wako committed. Nimemsikiliza ndugu yangu huyu wa Kahama ambaye mwaka jana ulimuuzia nani yule mkakamata magari? Amemaliza madeni. Kama mteja, ili kuavoid hizi losses zinazotokea. Kwa hiyo nimemwambia Stanley tunaenda kurestructure mfumo wa ununuzi wa makampuni ya Kitanzania ili tuwe na total control. Tujue end to end kwamba umenunua unaenda kuuza wapi, na kule kwenye destination yako tujiridhishe kama ile tumbaku yote imefanya nini, imefika kwenye destination. Huyu ndio kazi yake. Huyu kazi yake sio kutoa leseni tu, ni kufacilitate biashara. Kwa hiyo tunakubaliana mambo yafuatayo. La kwanza, asitoke mtu yoyote hapa mpaka commitment ya kimaandishi ya deadline ya malipo ya wakulima. La pili, hatopata mtu leseni msimu unaokuja kama hatujaklia madeni ya msimu uliopita. Sawa? La tatu, tunaupitia upya mfumo wa utoaji wa leseni na ufanyaji wa hii biashara. Sawa? La nne, commitment ya serikali, tutaendelea kuprotect local companies, kampuni za Watanzania kukua kwenye hii sekta, lakini tutawaondoa wababaishaji na wasanii wote. Na wewe brother, huo mkataba ambao umemholdi huyo mteja ukabidhi bodi ya tumbaku. Huwezi kuholdi mteja for the country wakati wewe huna uwezo wa kumhudumia. Unataka kutrade kwa huo mkataba. Ukabidhi bodi. Bodi watachagua kampuni nyingine itakayemhudumia huyo mteja. You cannot, huna sifa. Yaani unakuja hapa with confidence kabisa unaniambia, oh, kwa sababu nilivyoutengeneza ule mkataba hawezi kucommunicate na mtu mwingine.
Kwa hiyo unataka ku hold the entire possibility ya tumbaku ya Tanzania kununuliwa at your own interest. You have failed. Umeshindwa wewe na mwenzio, na umekuwa disappointment kwenye sekta ya tumbaku na Watanzania walioingia kwenye hii sekta. Na umwambie DG mwenzako wa Naile aje hapa. Asipokuja nitamtafuta hata kwa Interpol. I need a concrete commitment ya malipo ya wakulima yanapatikana lini na namna gani. Hapa kuna watu wana case, yes, ambazo hata ukizisikiliza unaona ni genuine issues. Lakini we are all tainted kwa sababu ya matukio ya watu wachache. Msimu wa kwanza mmenunua tumbaku ya bilioni 12. Sawa? Aliyetu disappoint ni wewe Grand Tobacco. Bilioni 1 nzima ya wakulima haijalipwa. Kwa sababu mkinunua jamani, why? Hebu ngoja na mnielewe kwa nini tunawabeba. Tunawabeba kwa sababu kubwa chache. Moja, nyinyi mkiwa player, mkinunua, mkipata faida, mkiexport, ile hela inabaki kwenye nchi hii. Sijui tumeelewana jamani? Mna grow economy ya nchi hii. Mnaajiri Watanzania wenzetu. Tunakuwa na total control ya sekta. Tuna create competition sokoni. Tanzania kama nchi na Watanzania wenyewe mnakuwa player kwenye sekta ya tumbaku. Sasa kwa this kind of behavior mnatoa room ya kuonekana kwamba sisi hatuna uwezo wa kuwa players kwenye hii sekta. Tumeperfect safari hii mfumo wa pembejeo, tuna reform, tunafanya kila kitu kuhakikisha hii sekta inafanya nini? Inakuwa. Leo we cannot move. 4 billion has not been paid to farmers. Hamjalipa bilioni ngapi? 4. Kwa mimi nataka kabla hamjatoka hapa, kila mmoja assign commitment na umuite DLS, mkurugenzi wa sheria awepo, msign commitment ya malipo wakulima namna gani yatalipwa na by when yatakuwa imefanya nini, yamelipwa. Na nitahitaji development report kutoka bodi every month, na nitahitaji kwamba hakuna mtu yoyote atakayepewa leseni ambaye hatokuwa ameclear haya madeni. Hebu niwaulizeni swali, kuna maghala ya ushirika, kuna maghala yapo hapa. Hivi mnashindwaje kumwambia bodi, bana, mimi nanunua tani 30,000, nina mteja yuko Zambia, nina commitment naye, tumbaku ikusanywe ikae kwenye haya maghala, itatoka kila ambapo napolipwa natoa, napolipwa natoa. Yaani nipeleke tani 10, alipe hela ya tani 10 na upeleka mzigo mwingine. Why? Kwa nini msiitumie bodi kuwasaidia kustructure biashara zenu? Hawa si ndio kazi yao? Mimi, wao na wengine wote tulioko Wizara ya Kilimo tunalipwa na serikali mishahara kwa ajili ya kuwafacilitate nyinyi na kuwafacilitate wakulima. Mna weak system ya usimamizi wa masuala haya. Mnunuzi anayetaka processing tobacco anakuwa na commitment ambayo it is bankable. It's easy. Wewe unataka kuniuzia mimi nikununue kwako kutoka kwako processed tobacco. Haina shida, mimi nitakupa processed tobacco. Kwa hiyo lazima kwanza mtakuwa mna mkataba wa kimaandishi. Kwani mnaagizana processed tobacco kwa mdomo? Lazima muwe mna mkataba. La pili, lazima udemand kutoka kwake akufungulie LC. Akikufungulia ile LC, wewe wala huna shida. Unakuja bodi. Kwani Mo Green tulimfanyiaje? Alikuja tumemsaidia akapata mkopo benki. Wewe ukiwa na mteja anataka processed tobacco, njoo wizarani. Nenda bodi, njoo niambie mimi. Simple. Iwe tu ni mteja reliable, iwe ni nchi inayotambulika. Sawa? Sio kaniambia una mteja Somalia mzee. Kwa hiyo tumalizieni, mimi na mikutano mingine.
Kwa ufupi, mambo tunayokubaliana. First of all, sisi kama serikali tunatambua mchango wa kampuni za Watanzania na tutaendelea kuziprotect. Sijui tumeelewana? Lakini la pili, sintaruhusu kampuni ambazo zinaleta uchonganishi kati ya serikali na wananchi wake. Sawa? Sekta ya tumbaku imeshikiliwa na foreign companies kwa muda mrefu. Sawa? Tulifanya maamuzi ya kuruhusu kampuni za Kitanzania kuingia kwenye sekta. Sawa? Mmenunua tumbaku mwaka huu ya bilioni 28. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na ni historia kwa mara ya kwanza toka uhuru umepatikana wa nchi hii, kwa kampuni za wazawa za Watanzania kununua tumbaku ya thamani. Sawa? Mmelipa, mmebaki mnadaiwa bilioni 4. Mnanielewa? Lakini msiote kuwa machinga. Muote kwamba nyinyi muwe big player kwenye sekta. Lakini ili muwe big player lazima kuwe na discipline. Lazima muheshimu hela ya mkulima. Mimi tutagombana na mtaniona mbaya mtu akicheza na hela ya mkulima. Yote ambaye anataka facility kwenye taasisi za fedha, shirikisheni serikali, tutawasaidia. Badilikeni, nendeni mkaombe contract za processed tobacco, tutawasaidia hawa hawa Alliance na nani ambao wana kiwanda cha kuprocess. Kwani JTI tumbaku yake inakuwa processed wapi? Premium tumbaku yake inakuwa processed wapi? Sasa kwa nini wewe mbongo tumbaku yako isiwe processed Alliance? Mwaka jana tumemsaidia mmoja hapa. Nendeni mkatafute contract za processed tobacco and we will help you. Ndio jukumu letu sisi. Mimi Mama Samia kanipa kazi kuwasaidia nyinyi na watu walioko mashambani, lakini sintamsaidia msanii. Mnanielewa? Lakini na hatuna mpango wa kuua zao la tumbaku, lakini sintawaruhusu watakaotaka kuua zao la tumbaku kuendelea kuwemo. Grand, hautaondoka hapa. Nisikilize kwa herufi kubwa, hautotoka hapa. Kama hamna selo ya kukuweka ya polisi, nitakufungia ofisini kwangu. Hutotoka mpaka nijue hela ya wakulima inalipwa namna gani. Sitaki hizi stori zako. And I mean business. Na umuite DLS, mtengeneze makubaliano, kila mtu anisainie commitment ya malipo ya wakulima. Nadhani nimemaliza mimi.